Sasa za timu yetu nzuri ya Tanzania Taifa Stars, na leo tuko katika eneo la Gongo la Mboto hapa jijini Dar es Salaam, na hapa ninao na dada na mkaka ambaye wao ni wahamasishaji wakubwa na wamejitokeza katika maeneo mengi kuisapoti timu ya Tanzania Taifa Stars. Nataka nizungumze kwanza na dada, habari vipi?
Asante, mimi naitwa Beatrice Mpangala. Na sisi tumekuja kwa ajili ya hamasa ya Chani, na kwanza kwa yote tuseme tumeshukuru sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea jambo hili katika nchi yetu. Ni heshima kubwa sana sana, zaidi ya sana.
Haya mashindano ya Chani kwa upande wako wewe, ukiachana hizi hamasa za kuzunguka huko na kule, yanakuingizia faida gani ama ni kitu gani ambacho unakipata kutoka kwenye Chani?
Kwa kweli tunapata vitu vingi kwa sababu ina maana tunazunguka na Chani, lakini pia tupo kwa ajili ya kutengeneza pesa pia kwa ajili ya haya mashindano. Kwa mfano mimi mwenyewe binafsi na biashara, nahisi kwa tarehe hiyo nitakuwa niko uwanja wa Taifa na imani tunazunguka, lakini pia tunatengeneza kipato. Baada ya kumaliza mashindano tuwe tumepata kipato nje ya mashindano ya.
Kwa maana yake ni kwamba mashindano haya yamekuja, lakini pia na fursa kwenu pia wafanyabiashara.
Ni kweli mashindano yameleta fursa, tena fursa nyingi sana, iwe kwa upande wa mamarishe, wafanyabiashara, kwa mfano watu wa usafiri, watu wa sehemu za malazi, kwa maana katika maeneo hayo tutakuwa tumefaidika kwa kiasi fulani.
Kuna wamama ambao wako nyumbani, wadada wako nyumbani ambao wana biashara na fursa zao, lakini hawajataka kujitokeza kwenye hamasa kama hizi kupata taratibu na ratiba yote ya mashindano haya. Kupitia PACI TV na kipindi hiki, wewe unawaambia nini?
Mimi nawaambia kwa kweli wajitokeze, fursa zipo, na kwa upande wa taifa pale majina yanaorodheshwa kwenye ofisi za mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Kwa wafanyabiashara wote wasiogope. Jambo limekuja kwenye nchi yetu, ni fursa, kwa hiyo wajitokeze kwenda kutafuta.
Okay, mimi nikushukuru sana, ngoja niongee na kaka hapa pia.
Asante.
Okay, kaka, mambo ni aje?
Shwari, fresh.
Uko fresh? Naona mwanangu umekuwa kama Nado hivi, yani umenyoa umekuwa kama Nado, mchezaji ama msanii?
Bwana, mimi ni msanii naitwa Pado MC, African Choice, African Voice. Ni msanii wa Young Africans, lakini leo niko hapa kwa jambo la kizalendo, jambo la timu ya taifa. Kwa hiyo tunaiwakilisha taifa letu kuelekea Chani, bilioni ya mama tunainyatia.
Okay, nini kwanza kimekuvutia kutoka kwenye kuimba? Kawaida tunaona wasanii wengi hawajajitokeza kama kina Harmonize, kina Diamond kwenye tamasha kubwa kama hili la kitaifa hawajajitokeza. Wewe nini ambacho kimekusukuma kuja kwenye hili tamasha?
Moja ya kitu ambacho hata mimi najiulizaga maswali mengi, kama wewe ni Taifa Stars, Taifa Stars ndio CCM kwa sababu ndio serikali yenyewe hiyo, si ndio? Lakini watu kwenye jambo la CCM wasanii wote unawaona kule. Lakini kwa jambo la Taifa Stars wasanii unatukuta wawili tu, mimi na Fobi. Wengine sio kama hajui kuimba, wanajua kuimba, lakini kwenye engo ya hamasa upande wa timu ya taifa limekuwa swala ambalo liko nyuma sana mwa wasanii.
Unahisi kwamba nini labda shida kwa upande wako wewe mwenyewe?
Jambo la kizalendo ni kujitoa, lakini wengi wanaona ni sehemu ya biashara, kwamba yeye kashatengeneza brand yake, uje umuokote bure bure tu, haiwezekani.
Ina maana kwamba wewe hapo unazunguka na Fobi kwenye hii tamasha hauna chochote unachokipata kutoka kwenye hamasa hizi?
Mimi binafsi nisiwe muongo, mimi nimefanya uzalendo tu, nimefanya uzalendo, nimejitolea. Kwa hiyo anza kwanza kujitolea, then serikali wenyewe watakufikiria.
Okay, tunaona kwamba maandalizi ni makubwa, hamasa ni kubwa kama ambavyo tunaendelea kushuhudia hapa. Nini tumaini lako ama nini matarajio yako kwenye hii timu yetu ya taifa ya Tanzania kuelekea mashindano ya Chani?
Yaani kwamba tarehe 2 siku ya ufunguzi tujae pale kwa wingi. Mimi nafikiri tunaanza taratibu mchakato wa kunyatia bilioni 1 ya mama. Kombe lipokuwa tu na litabaki, uwezo tunao, nia tunao. Mechi za kirafiki zote tumeshinda.
Unaamini kwenye mechi za kirafiki kwamba yale matokeo ya kule yanaweza yakaja huku yakaleta impact yoyote ile?
Babu, mcheza kwao hutunzwa. Kama hujatunzwa kelele utatunzwa hela. Naamini hiyo.
Kwa maana yake kwamba imani yako ni kubwa sana juu ya timu yetu ya Tanzania Taifa Stars.
Bana, sitaki tu kuleta namna gani, lakini kule nyuma ule ukuta wa Yanga Afrika, kwanza Zimbwe, kwanza ule ukuta wa Yanga wote nyuma kule. Kwa nini tusishinde?
Kwa maana yake uhakika 100%.
Yaani hata mashabiki wa Simba nilikuwa nawaambia huko kwenye Chani ndo pa kujifichia furaha. Furaha makombe ipo Chani. Ameni huko, njoni huku. Umeona hapa mashabiki wengi wa Simba wamejitokeza kwa wingi sana, kwa sababu wanajua umuhimu wa Chani na umuhimu wa kuwa bingwa.
Labda neno lako la mwisho kwa vijana ambao wanatamani kufika lakini pengine wanahofia tu kwamba labda mashindano kupoteza muda na kupoteza gharama zao. Neno lako la mwisho kwao ni lipi kuelekea kwenye mashindano?
Mimi nina maneno mengi, sina neno la mwisho.
Mimi nataka kuongea neno moja tu, yasiwe mengi.
Neno langu ni moja tu, jezi zinatolewa bure. Ukikata tiketi yako njoo mapema, wai. Uwanja umejengwa vizuri, viti.
Miundo mbinu iko vizuri, hakuna fujo, afu kuna ile Chani Singeli Festival, kwa burudani tu.
Okay, mimi nikushukuru sana kaka.
Wajitokeze kwa wingi, asante sana.
Okay, asante.